Kwa hivyo pale katika Muzdalifa tukiwa katika Mash'ar al-Haram tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamdhukuru, tunamuomba, tunamdhukuru. Ukoweza kufika msikitini Mash'ar al-Haram, omba kule uliko maadamu uko Muzdalifa mpaka wakati wa isfar. Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Tajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ombeni mpaka Allah Subhanahu akatufundisha dua za kuomba katika siku hiyo pahala kama hapo. Akataja watu aina mbili, watu ambao wanaomba dua yao ni mambo ya dunia peke yake, omba duniani tu yeye. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya bas ma lahu fil akhirati min khalaq. Ma maana khalaq? Nasib. Yeye aomba asema ya Rabbi nipe katika dunia peke yake. Na hii ni ishara ya makana alayhi ahlul jahiliya. Watu wa jahiliya walikuwa wakimomba Allah Subhanahu jalla jalaluhu, wanamtambua Allah Subhanahu pamoja na yale masanamu yao. Yale masanamu walikuwa katika itikadi zao ni kwamba yale masanamu ndio yanayopeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wasila. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sasa walikuwa wakiomba wao wanaomba dunia peke yake. Ma lahum hadh min al-akhirah, wanaomba dunia, waomba watoto, waomba mali, waomba nini, waomba kadhalika, waomba kila mambo ya dunia peke yake. Ndio maana famina an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya faqat ma lahu fil akhirati min khalaq. Ama waumini madha yaqulun? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii dua ya waumini. Mu'min aomba hasanat dunya. Ma hasanat dunya shamila nakira, inabeba kila kitu. Atina fi dunya hasanatan nakira, hasana, kul anwa' alhasana, kila kitu ambacho inaingia katika hasana ingia hapo. Waomba zauja saliha yuko hapo, waomba mke, waomba watoto wema wako hapo, waomba rizqan halalan iko hapa, waomba rizqan wasi'an iko hapa, waomba ilman nafi'an iko hapa, waomba athana aljamil iko hapa, waomba siha wa afya iko hapa. Hadi hasanat dunya. Hasanat al-akhirah a'zamaha aljanna iko hapa katika hii dua. Ghufran adh-dhunub wakadhalik wakadhalik, yote haya yanaingia katika hii dua ambayo fupi ameifundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua jami'. Ukimaliza hapo katika Mash'ar al-Haram, alafu Waislamu wakitoka hapo wanaelekea Mina. Wakati huo wa isfar kabla tulu'i shams wanaelekea zao Mina kutoka Muzdalifa. Hiyo sasa ni tarehe 10, wakiwa wamejiandaa kutekeleza ibada zilizomo katika tarehe 10 ambayo ni al-yawm al-ashir min dhul-hijja, yawm al-hajj al-akbar. Kwa hivyo tunaelekea Mina asubuhi ya al-yawm al-ashir tukiwa tunatoka Muzdalifa, kwa maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Baada ya hapo watu wanamiminika Mina asubuhi. Kufika Mina asubuhi, kazi ya kwanza ambayo watu wanaanza nayo Mina ni kazi ya ramyu al-jamra, kupiga jiwe ile jamra ambayo iko pale Mina. Na Mina ina thalatha jamrat, ina jamra tatu. Jamra ya kwanza kutoka Makka ni jamratul Aqaba, alafu jamra alwusta, kisha aljamra alula. Hii jamratul Aqaba baadhi alulama wanaita kadhalika aljamra alkubra, walwusta walula, ambayo sasa kwa maana hii itakuwa alula ndio ile sughra. Sasa al-yawm al-ashir, yawm al-Eid, inaitwa kadhalika yawm an-nahr, inaitwa kadhalika yawm al-hajj al-akbar. Asubuhi tunaanza na ibada ya ramyul jamra. Asubuhi napiga vijiwe saba katika jamratul aqaba.
Jamratul Aqaba itakuwa ni ile jamra ya kwanza kutoka Makka. Ukiwa unatoka Makka, hiyo ndio jamra ya kwanza. Unaipiga hiyo moja peke yake ukiwa umeikabili. Kwa maana hii Makka itakuwa upande wako wa kushoto na Mina itakuwa upande wako wa kulia. Ikiwa unaelekea ile jamra, unaipiga vijiwe saba, moja baada ya nyingine, bismillah Allahu akbar. Unamaliza. Ukimaliza ibada ya ramyu aljamarat au ramyu aljamra, jamratul aqaba bi sab'i husayatin, kwa vijiwe saba vidogo. Baada pale unaingia katika ibada ya pili. Ibada ya pili ni dhabhul hadi, unachinja mnyama. Ukimaliza hapo unaingia katika ibada ya tatu, na ibada ya tatu ni alhalqu au at-taqsir. Hapa tukifikia pale ambapo tumefika, ma huwa al-aula al-an kwa mutamatti kwake ipi aula, halq au taqsir? Alhalq, sababu kule nyuma amefanya taqsir, sasa zile nywele zilizobakia unazifyeka zote sasa, kwisha halq. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال رحم الله المحلقين mara tatu. Na kadhalika muhalliqina ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nao katika Qur'an. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allah aminina. Ameanza muhalliqina au muqassirin? Muhalliqina. Qal muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Faqaddama al-muhalliqina li fadlihim wa li tamayuzihim fi hadha al-fadl. Kwa hivyo ndio maana wakatanguliza muhalliqin. Bora kunyoa nywele zote ndio aula zaidi, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ukimaliza hizi ibada tatu, umepiga mawe Jamratul Aqaba, ukachinja na ukanyoa. Ukishamaliza hizi ibada tatu, umeingia katika tahallul inayoitwa katika fiqh at-tahallul al-awwal. At-tahallul al-awwal, umeingia katika hili ya kwanza. Hija ina hili mbili, umra ina hili moja, ambayo ndio hiyo ya kwanza na ya mwisho. Ama hija ina hili mbili, ya kwanza ndio hii sasa, baada ya kukamilisha hizi ibada tatu. Maana ya at-tahallul al-awwal ni kwamba unaruhusiwa kufanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa pale nyuma huwezi kuyafanya, sio yote, baadhi. Ndio maana tahallul al-awwal. Kwa hivyo unaweza ukavaa nguo, ukapaka manukato, kanyoa nini, ukafanya mambo yote unafanya ambayo ulikuwa nyuma huwezi kufanya, ila jambo moja peke yake, ma huwa aljimaa. Huwezi kuonana na mkeo kwa starehe. Yote unayofanya isipokuwa hili la jamaa huwezi kulifanya. Hili bado unasubiri tahallul thani ndipo utekeleze jamaa. Kwa hivyo sasa ukishamaliza hizi ibada tatu pale Mina, uko Mina sasa. Sasa unatoka Mina unateremka zako Makka. Hiyo tarehe 10 unateremka zako Makka. Ukifika Makka unaanza na ibada ya tawaf. Hii tawaf inaitwa tawaful ifadha, ambayo ni ruknun min arkani alhajj, ni nguzo katika nguzo za hija, tawaful ifadha ile ambayo ameitaja kule Allah subhanahu wa ta'ala, wa thumma liyaqdu tafathahum walyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti. Ala hii tawaful ifadha. Thumma liyaqdu tafathahum, ma maana liyaqdu tafathahum? Ay liyad'u ihramahum. Baada hapo tarehe 10 sasa tunavua ihram zetu, ndio tuvae nguo zetu za kawaida, tupake manukato, tukate kucha, ufanyeje ufanye utakalo sasa. Liyaqdu tafathahum, unatoa zile nguo zako za ihram, unavaa nguo utakalo. Waliyufu nudhurahum, na chinja. An-nudhur huna dhabhu al-hadaya, tunachinja wale wanyama tuliojaliwa kuchinja. Waliyatawafu bil bait al-atiq, alafu tunateremka Maka kufanya tawafu al-ifadha.